Niaje niaje, karibu sana kwenye ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Another day, beautiful one. Karibu sana. E bana, sana sana kwa Timeless Salon ambao waga wanasimamia mpango mzima wa muonekano wangu. My hair baby, my makeup, my lips, my nails, kila kitu kimekaa poa kabisa.
True that.
Asante sana kwao. Ukitaka kupata muonekano kama wangu, wanapatikana tu pande za Sinza Bamago. Pia unaweza ukafollow katika mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, kote huko kwa jina moja tu la Timeless TZ. My name is Suzy
True that. Yes, mimi naitwa Sam pia sasa na kwamba unazidi kuifuatilia E-News Scores story tofauti kutoka Bongo.
Bongo.
Nisha baada ya kutupiga genge la dunia nzima lile changa la macho kwamba alikuwa na kibendi, kibendi kapotea ghafla.
Kile kibendi.
This time anazungumzia tetesi za kumtambulisha mpenzi wake hivi karibuni. Is she ready or not?
Hapana, sirudii makosa. Unajikanyaga mara moja, unang'atwa na nyoka, hurudi tena kupita ile njia kwa sababu ulishang'atwa.
Lakini pia Kajala naye kuna ombi kubwa sana amelifanya kwa serikali kuhusiana na mitandao ya kijamii. Ni issue gani hiyo?
Yes.
Stay tuned for that.
Ile akaunti sio ya Paula kwanza, yani akaunti zote zinazotumia jina la Paula sio la Paula. Paula hana simu, hajawahi kuwa na simu.
Lakini pia uzinduzi wa filamu kubwa Bongo, si ndio?
Yes, Kiumeni ulifanyika jana pande za Mlimani City. Vitu vingi vili happen, mastaa wengi waliweza kujitokeza kwenye uzinduzi huo. Hiyo story pia niko nayo leo ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV.
Yeah, nimeacha mtoto lakini sijutii kwa sababu nimekuja kuona kitu fulani vya amazing, vijana sasa wanasema.
Ulienda eh?
Yes.
Ukutana na mabebe nini waigizaji eh?
Mabebe nini, waigizaji nini?
Ukachukua namba za watu wengi sana.
Hapana. Mimi nina namba ya marapa only, please.
So ni time ya KKM kutoka katika mitandao.
Kutoka katika mitandao.
Of course it's been a long time, naweza nikasema zaidi ya miezi miwili toka tumemwona Chidi Benz au tumeona picha ya Chidi Benz au tumeona jinsi gani Chidi Benz anaendeleaje.
Yeah, sure. Yep.
Je, amerudi kwenye ile hali yake kutoka kwenye Chidi Vits, Chidi Benz?
Yeah. Au vipi?
Anyway, Chidi of course mwanzoni mwa mwaka huu hakuonekana kwenye hali nzuri, alikuwa amekonda, kukawa na story nyingi sana kwamba anabuya sana unga na issue zingine kama hizo, amepoteza muonekano wake.
Sana. Sure.
Lakini jana alipiga picha akiwa kuna Nash MC, ilikuwa ni Kiri Records, na alionekana Chidi Benz tofauti.
Tofauti. Unajua watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba Chidi Benz yuko wapi, eh? So
Yeah, so Chidi Benz is back. He's been alikuwa studio, maybe alikuwa na rekodi au anamalizia kazi zake. We don't know that for sure, but what we know is kwamba Chidi Benz anaendelea vizuri kwa sasa, kwa mujibu wa hiyo picha ambayo tumeona, ambayo wewe pia unatazama kwenye screen yako, imetrend pia Bongo kupitia KKM, ndio maana kwenye E-News tumekupa nafasi ya kuitazama. Na bana, sana sana kwamba endelea kuitazama show ni E-News Shortback. This is the time now tunaangalia nyuma kidogo, right?
tunaangalia kitu gani ambacho kili happen kipindi hicho, right, kwenye industry ya burudani.
Det er klart, gjør han det, så Nei, her kommer venstrehooken til Mike Tyson. Og Bruno låser, og Bruno er på vei ned mot det allerede. Og Bruno er allerede slått ut her i tredje runde. Mike Tyson er tilbake, dere! Mike Tyson er som han var. Han er bedre enn han var før!
Hii ni E-News Short Back. March 16 mwaka 1996 lilichezeka moja kati ya mapambano makubwa katika historia ya mchezo wa boxing, likiwakutanisha Frank Bruno na The Iron Mike Tyson wakipigania mkanda wa heavyweight wa WBC. Hii ilikuwa ni mara ya pili kwa Frank Bruno kukivaa chuma Mike Tyson. Hapo awali mwaka 1989 Bruno alitandikwa kwa mara ya kwanza na Tyson kwa knockout katika raundi ya 5. Tyson aliingia katika pambano hili akiwa na hasira za kutoka gerezani mwaka 1995 baada ya ile kesi yake ya ubakaji ya mwaka 1991. Mike Tyson alilitawala pambano zima na kumfanya Bruno ajitetee kwa kumkumbatia kila wakati ili kujipumzisha na kiama cha makonde aliyokuwa akimiminiwa na Tyson. Katika raundi ya tatu ya pambano haikuchukua hata dakika moja, Tyson alimshushia Bruno mfululizo wa makonde mazito. Mfululizo wa ngumi 13 ulimchanganya na kummaliza Bruno, hivyo referee Mills Lane kulazimika kukatisha pambano kwa technical knockout.
Bruno låser, og Bruno er på vei ned mot det allerede. Og Bruno er allerede slått ut her i tredje.
Hii ni E-News Short Back. Jamal.
Er som han var. Han er bedre enn han var før! Fantastisk! Ringen stormes! Publikum er fornøyd, vi er fornøyd, alle er fornøyde!
Oh Yes, asante sana kwa kutupa time yako na kuendelea kuangalia E-News kupitia EastAfricaTV. Bwana, sasa hivi ni time ya story ya town. Na anayetufungulia story yetu ya leo bwana ni mwanadada kutoka kiwanda cha filamu nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Nisha, baada ya Kibani kutupiga changa la macho. Sasa hivi sasa amekuja na lingine, sijui kitakuwa ni fix tena au
Nisha, shout out sana kwake, amefanya interview na E-News ya EastAfricaTV basically kuhusiana kwamba hivi karibuni anakaribia kumtambulisha mpenzi wake.
yeah, sure.
Labda utajua bebe wa Nisha officially kama ni wale ambao aliwatoa kwenye ile list wakati ule wakina Mavoko, wakina Baraka na wasanii wengine ambao wana majina makubwa tu kwenye Bongo Flava Bongo. At the same time kuna wale ambao aliwataja ambao walimind, umeona bana, kwa sababu ile story ilikuwa kubwa.
Kina Neo Mitego.
Asante kina Neo Mitego. So Nisha ana kauli pia juu ya wale wasanii ambao walikasirika wakati ule, wakati ile skendo yake ya kutegemea mtoto ilivyokuwa ina hiti kinoma Bongo. Tunaye Nisha leo kwenye E-News.
Uko tayari kutajia mpenzi wako?
Hapana, sirudii makosa. Unajikanyaga mara moja, unang'atwa na nyoka, hurudi tena kupita ile njia kwa sababu ulishang'atwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi wasitarajie kutajua mpenzi.
Kwani ushawahi kutaja mpenzi toka na kujua hujawahi kutaja mpenzi lakini
Huwa sitajagi, lakini huwa nafanya vitu ambavyo vinasababisha mtu anajulikana mpenzi wangu. Kwa sasa hivi sitaji na wala sisababishi. Yote hiyo siri yangu. Nitakayekuja kumtaja ni mume wangu.
ambaye atakuoa wewe
Inshallah.
na ambaye ushampata,
Yeah.
nachunguzana tabia.
Mwenzangu hata akifika miaka 60, ya 70, tutaoana tu. Sasa hivi tunachunguzana kwanza.
Eh?
Siku na wale ambao waliolewa wamechunguzana miaka 61, moja kuoana juzi juzi, bibi na babu. Ndio na mimi nafuata mkumbo.
Umechelewa jamvini, karamu imeshaliwa. Upo.
Shule watu wanafaidi kweli kweli.
Kwenye E-News ya EastAfricaTV tumepata nafasi ya kuzungumza na Kajala ambao ni msanii mkubwa wa filamu Tanzania, lakini pia ni mama, si ndio?
Yes, wa mtoto ambaye anakwenda kwa jina la Paulo.
Of course, kama mama ana mchango mkubwa kwenye maisha ya mtoto wake wa kike Paula, na kuna kitu ambacho kinamkera kinoma ambacho kinaendelea kwa sasa Instagram ni ile account fake ya Instagram ya Paula ambayo haijawahi kupost chochote kizuri kuhusiana na mtoto wake, ila siku account hiyo inazidi kumchafua Paula, si ndio?
Yes, na imebidi Kajala iombe serikali kwamba kufuatilia swala hilo la masuala ya account fake za Instagram kwa sababu inakuwa inaichafua. Unajua yule bado ni mtoto.
True that, true that.
Kama sasa hivi tu ameanza kuchafuliwa bado mapema, unafikiri uko mbele ni kitu gani ambacho kitaendelea?
The most important thing, kitu cha muhimu zaidi ni kwamba Paula bado yupo shule. So kama Paula bado yupo shule, ina maana kuna wanafunzi ambao wanaangalia ile account labda na wanajua ni account real ya Paula, so wanamchukulia kama vile ambavyo wanaona kinachowekwa kwenye ile account.
Yeah.
So of course kitu kama hicho kinabidi kifanyiwe kazi. So kupitia E-News ya EastAfricaTV, Kajala anasema haya.
Hiyo account sio ya Paula kwanza, yani account zote zinazotumia jina la Paula sio ya Paula. Paula hana simu, hajawahi kuwa na simu. Ni watu tu wamefungua, na nishaenda DM nikawaambia kwamba kama mnampenda Paula andikeni ni fan page. Lakini inavyoonekana kwamba ni hawataki au hawajisikii, wanajisikia kutumia jina la Paula. Kwa sina cha kufanya. Baba yake alishajaribu kuziblock na nini, lakini naona imeshindikana. Yeah.
Na mko real sasa kuacha zikiendelea kurusha picha na inaonyesha kabisa picha na matukio ambayo yanaendelea ni ya kifamilia zaidi.
Yeah, ndo anafanya hivyo, yaani ukipost hapo hapo na yeye anachukua hapo hapo hivyo. Yaani sijui mwisho wake tutafanya nini, lakini tunashughulikia. Yeah.
Ungewaambia nini serikali na unapenda kuiambia nini serikali, kwa sababu siku hizi kuna sheria za mitandao na kuna haki za mitandao pia, kwa ile ambalo pengine baadaye inaweza kaja ikaleta matatizo kama matatizo ambayo yalishapita hapa tukayaona mawili matatu. Unapenda kuombea nini serikali?
Mimi nadhani yani wafuatilie kwa umakini. Yaani ile nguvu haipo sana, waongeze umakini zaidi. Yaani kama mtu akilalamika au akiona mtu anasema kwamba mimi hichi kitu sijakifanya na kweli hajakifanya, wafuatilie waone. Kwa sababu si wameweka ile waangalie. Yeah.
Okay. Pia mashabiki zako ungependa kuambia nini juu ya mambo mengi yanayoendelea juu ya mtoto wako? Inaonekana kwamba mama umeshindwa kumlea mtoto wako.
Mimi sijashindwa kumlea. Yaani I wish ungejua mimi ninavyomlea mtoto wangu. Sijashindwa kumlea, namlea vizuri sana. Kila kitu wanachokiona, wanachokisikia, Ni tofauti na Paula anavyolelewa.
Kilichokufanya umfuate babangu uende kumueleza mambo ya Pishu ni nini?
Mbona mimi toka mzee amekuja, mbona sijaongea naye?
Nilijua una hela, kumbe mtu mzima wewe una taa hela, kulala kwako yako kwa mka toba shahadu minal balaa wewe. Leo mtu mzima kilomita zimesoma.
Hizo ni ndoto tu.
Mwezi wa tatu 2017 palikuwa na bonge moja la red carpet katika kutambulishwa ile filamu Kiumeni kutoka kwake Ernest Napoleon.
17.
You were there jana, ulienda?
Yes, mimi jana nilienda, mastaa kibao waliweza kujitokeza kwenye ule uzinduzi. Na mimi naweza nikasema kwa namna moja nyingine, kiukweli ile movie ni kali. Umeelewa? Yaani movie ni kali.
Umeitazama, si ndio?
Mimi nimeitazama movie, nimeiona movie.
Umepewa ticket ya bure kama kawaida yako.
Yes, nimepewa ticket ya bure, yes. Ah, aki Mungu, nimepata tiketi ya bure, nimeangalia movie, movie ni kali sana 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 sana. Kama Tanzania tutaweza kufanya vitu kama hivi, tutafanya mwendelezo wa kufanya vitu vikubwa kama hivi.
Yeah. Yeah.
Naamini kabisa tasnia ya filamu itaweza kufika mbali.
Hii ni movie yangu ya kwanza kabisa. Sijawahi kufanya movie, sijawahi kuigiza, lakini nimejifunza vitu vingi. Nimejifunza kujifunza kuigiza, nimejifunza kubadilika kutokana na mazingira, ku collect emotions, hapa kulia, hapa kucheka, hapa kuonesha mapenzi, hapa kuonesha kuumia hadharani. Unajua ile kawaida tunafanya katika maisha ya kila siku, lakini inakuwa automatically. Sasa unapokuja kuzikusanya zile hisia na kuzibadilisha kutokana na setting inavyotakiwa kufanya, hicho ni kitu ambacho unajifunza.
Kurudia kila saa ilikuwa katika production challenging, ilikuwa ile scene ambayo Akbar anaimba nyimbo ya Alikiba. Unaona, anaimba afu ana rap pale, ndiko tunacheka kila mara tunacheka, kwa inabidi tucut tuanze upya. Tunacheka, tumerudia ile scene kama mara 20 mpaka tumemaliza kucheka ndio scene imeisha. Lakini katika scene ambazo kwa ni ngumu ni kukimbia Swahilini na Kibukta. Watu wengi wanaokaa pale kwa hawajui nini kinaendelea. Kwa hiyo wengine wako wanataka kuniunganishia kama mwizi, wako wanafikiria ni mwizi. Sababu ilibidi nikimbie niwaache watu nyuma nianze kukata kona. Sasa kukata kona nakutana na watu wengine, vipi huyu jamaa ameiba wapi? Kwa hiyo kuna watu kidogo waniunganishia, yani vitu kama hivyo. Alafu ndo chini kwa kuna vyupa, miba. Yeah, hiyo ilikuwa ni challenge kidogo. Yeah.
Unasemaje wewe?
Yeah, nimeacha mtoto lakini sijutii kwa sababu nimekuja kuona kitu fulani vya amazing. Vijana sasa wanasema kiukweli filamu ya Kiumeni nzuri, yani kiukweli nimeipenda kila kitu cha mle ndani, yani perfect, yani kuanzia story, characters wenyewe, nimependa mpaka soundtracks za Tanzania ambazo zimetumika, lighting, kila kitu was just perfect kiukweli. Big up sana yani kwa watu ambao wametengeneza filamu hii.
Kwa uzoefu wako, production kama hizi mara ngapi unakutana nazo?
Well, ni mara chache, lakini sasa hivi naweza kusema kwamba kuna filamu nyingi kidogo za aina hii sasa hivi zinakuja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatia moyo kiukweli. Ukiangalia kama Homecoming ni filamu nzuri pia, Daddy's Wedding filamu nzuri, Aisha, na zimefanya vizuri pia na zimekuwa nominated hata kwenye tuzo kubwa za Afrika, Africa Magic Viewers Choice Awards mwaka huu, mwaka jana. Kwa hiyo unaona ni filamu ambazo zinafanya vizuri, japo ni chache. Tunahitaji mwamko wa filamu za aina hii zaidi. Mimi naamini tukifanya hivi chache ni bora kuliko tukifanya zile ambazo tumezizoea nyingi, alafu kama vile tunawaboa vile wasikilizaji, watazamaji. Kwa hiyo mimi naona tuangukie huku sasa hivi, nadhani itakuwa vizuri.
Asante sana.
Asante, acha nikanyonyeshe.
Unajua kitu cha kwanza ni kwamba mimi napigania sana collaboration, ushirikiano, au sio? Kama director wa film kuanzia mwanzo nilikuwa najaribu kuleta watu pamoja. Na pia kuna kushirikiana na producers, tulikuwa tunasema kwamba tujaribu kufanya kazi kwa pamoja ili tufanye kitu kizuri. Imechukua muda, lakini kazi yenyewe ndio kama hivyo uliyoiona. Yeah.
Tofauti wa movie na movie zingine ukoje?
Sasa ndugu yangu, mimi hii ni movie nimedirect. Ukiniuliza swali hiyo tofauti hiyo na movie nyingine, ningesema ya kwamba response ya crowd, response ya watu waliokuja kuitazama wenyewe inasema, inaongea. Sio issue kwamba unajaribu kuforce reaction kwa mtu, kwamba watu wana react naturally kiukweli kulingana na scenes na mambo yanavyoendelea.
Unadhani tunaweza tukabadilisha soko la Bongo Movie kutokana na hii movie yetu ambayo tumeiona leo hapa?
Swali zuri sana. Nikwambie tu ukweli kwamba soko la industry ya movie ya kibongo in order kubadilika lazima mtu abadilike kama wewe. Kama wewe mwenyewe ukibadilika mtazamo wako, attitude zako na uwe committed kwa kazi unayoifanya as an individual, Alafu ulete contribution yako kukutana na watu wengine ambao nao wana mwamko ule ule, soko itabadilika. Soko haiwezi kubadilika kwamba tu ghafla tutatafuta mtu aje kulibadilisha. Ni sisi wenyewe kama mtu binafsi abadilike. People have to change as individuals. Hatuwezi kuendelea kufanya the same things every single day alafu tunategemea kwamba tutapata different results. Haijai kutokea. So we have to change the way we perceive things, we have to change the way we make movies, we have to change the way the whole is mindset. Tukianza na mindset tu ya kwamba okay, that mimi inabidi nibadilike, nitengeneze kitu tofauti au nishirikiane na mtu fulani, tuwe partners tufanye kitu tofauti, then industry itabadilika.
Vipi? Wewe shoga?
Hapana.
Sio shoga, sio shoga.
Kashinda. Yanga kashinda 2-1.
Afu refa pale kawabeba.
Unasemaje wewe?
Hebu zima taa.
Hii phone inaitwa iPhone.
That's how we do it kwenye E-News in time yo.
Cheche.
Time ya cheche. Unaweza ukaweka of course tangazo lako la biashara kwenye
Kwenye cheche. Hey!
yeah, of course. Jana bana ilikuwa ni cheche ya nani? Ya Lulu Diva. Lulu Diva alitisha kinoma, si ndio eh? Anipigia simu usiku akaniambia kumbe ni cheche tu. Mbona mjaniambia? Nikamwambia oh, uambiwe wewe hili nini?
Hii hainaga, yani kwa sababu tunakuchechetua, kwa hiyo hatutakiwi kukwambia.
Ili ugundue nini? Kwa sababu tuna kunya nya nyatia kwa nyuma.
Nyatia.
Hivyo yani Hassan Moshi.
Unanyatiwa hata hujui muda wote unanyatiwa, tunakuta tayari umo.
Unapenda kunyatiwa wewe?
Mimi napenda kunyatia.
Hassan Moshi leo tunaye kwenye cheche katika E-News ya EastAfricaTV yo.
Yo.
Hassan Moshi kama Hassan Moshi namfahamu kama msanii wa mwanamuziki wa Msondo.
Yuko safi sana na tunamkubali kwa kazi zake, ila mimi namshauri kitu kimoja cha kufanya kwamba toka afe marehemu mzee Hassan Moshi tujasikia ngoma yake hata moja ya mziki.
Mimi namfahamu kama ni msanii mzuri, msanii wa Bongo Movie, vile vile ni anaimba pia. Na kikubwa kwa kusisitiza kwa Blaza Hassan Moshi kwamba yani apendele sana kwa sisi vijana ambao sisi tunamzunguka na sisi pia ni mapresenter wake, kwamba atuweke pamoja na vile vile atuweze kutushauri kwa namna moja au nyingine kuhusu issue yake nzima ya muziki.
Vijana wafike kama level aliyofikia yeye. Cha msingi ninachomuomba Hassan kama Hassan Moshi aongeze juhudi, atengeneze vikundi nini vya kuwashawishi vijana. Maana sasa hivi kuna janga la madawa kulevya yani. Yeye kama Hassan kutokana ni msanii mkubwa katika eneo letu la Keko Machungwa, atukusanye kama vijana.
Tunamshauri tu yani aendelee kuongeza kipaji cha baba yake ili kitu alichokuwa anakifanya baba yake kisiendelee kupotea.
Kwa hiyo tunamshauri Hassan Moshi atuinue na sisi wajasiriamali wa Keko Machungwa. Sina mengi ya kuongea. Nampongeza kwanza, anapenda watu, ni mtu wa watu.
Kwa kifupi Hassan Moshi yuko vizuri. Hana tofauti yani na wasanii wengine na nini.
Ila namuomba blaza atuzilishie watu wa Keko kwamba yeye msanii atolee hata kibao kimoja, siku moja sisi tumsikilize. Ni hayo tu.
Asante sana kwamba umetazama E-News ya EastAfricaTV. You can always put your advert kupitia E-News. Unaweza kutangaza kupitia E-News ya EastAfricaTV muda wowote of course, kwa kuwasiliana na idara ya masoko East Africa TV Industrial Area huku Mikocheni, na ukaweka tangazo lako mwanzo, katikati na mwisho pia wa program hii ambayo ni E-News, inakupa habari kutoka Bongo hapa Tanzania, Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Ni habari of course za burudani, si ndio mami?
Yes, habari za burudani tu hapa.
Yeah, that's how we do it, yo. So kama vipi zile picha zako na zile video kwa ajili ya Hala 5 unazitazama muda huu kwenye TV yako. Unaweza pia ukaweka tangazo lako kwenye Hala 5, watu wakifanya Hala 5 powered by Susan Bernard Lipstick.
Tangazo lako linapita.
Hizo lipstick ukizipaka kila mtu atataka kukubusu. Angalia hii milipsi.
Bana, asante sana kwa Timeless Saloon ambayo inapatikana pande za Sinza Bamaga. Pia unaweza ukafollow katika mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, kote huko kwa jina moja tu la Timeless TZ. Hey, my hair.
Kwa hizo Susan Bernard lipstick vipi? Zinakuja wapi?
Coming soon.
Nani atanunua lipstick ambazo umetengeneza wewe?
Harmorapa akishirikiana na Suzy tunaweza tukatoa kitu kimoja amazing sana.
Ah! Amazing sana, au sio? Suzy and Harmorapa.
Suzy and Harmorapa lipstick. Ya acha. Hey, what's up? Niaje niaje, karibu sana kwenye Halo 5 kupitia EastAfricaTV. Bwana, mimi naitwa Suzy. Halo 5 anaitwa Helen Omoro Town. Halo 5 kwa rafiki yangu Lady. Huyu mwingine anaitwa Martin Lamek. Halo 5 kwa baba na mama yangu Judith Ibrahim, wadogo zangu Raina Junior na ndugu zangu wote pamoja na wewe Suzy. Hi. Oh yes, hapa ameanza kwa kusema Halo 5 anaitwa Lucy Sylvester kutoka pande za Arusha I Town baby. Yuko home amechill na wana akiangalia E-News kwenye tinga namba 1 kwa vijana EastAfricaTV. Pia anawapa hai wazazi wake wakiwa pande za Mago, Mr. and Mrs. Sylvester Faustin Makulo. Halo 5. Bana, mimi nimemaliza inaga makeke. Bye bye tomorrow baby. Tia namba ambayo unaiona hapa kwenye kideo chako. Bana, mimi naitwa Suzy. Bye bye.